Okay. Smart gonga. Gonga tena. Mukitalenti tena. We. Nisamee ninapokukera, maana hiyo ndo siri ya mahaba. Kipenzi nisamee ninapokuudhi hani, maana hiyo ndo siri ya mahaba. Eti raha ya mapenzi ni kupendana, raha ya mapenzi mapenzi kuelewana, raha ya mapenzi kunyenyekeana, raha ya mapenzi mapenzi kubembelezana. Tena mi kwako na ya enjoy mapenzi, tunavyofanana mi nawe kanyota na mbara mwezi. Ona mi kwako na ya enjoy mapenzi, tunavyofanana mi nawe kanyota na mbara mwezi. Na kukuchiti nitakuchiti, lakini sio kukuacha. Wendo wangu my sweet, nitakuwa nawe mpaka kufa. Kukuchiti nitakuchiti, lakini sio kukuacha. Wendo wangu my sweet, nitakuwa nawe mpaka kumpenda wengine zaidi yako akumie siwezi. Eti mi kumpenda wengine zaidi yako akumie staki. Kumpenda wengine zaidi yako akumie siwezi mai. Eti mi kumpenda wengine zaidi yako akumie staki. We Smarti, gonga tena. Gonga basi DJ gonga. Gonga tena. DJ gonga. Gonga basi. Haya twende DJ gonga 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 Smarti. We. Ujana ule na nani, uzee ule na mie. Kwanza takutaka nani, embu jikatae. We una makunyanzi usoni, nani atakutaka we? Nimesikia umetangaza mtaani unataka nikuoe. Hivi hauna haya wewe, wala huoni vibaya wewe? Hivi hauna haya wewe, wala huoni vibaya? Una hamu nikujambe, nikikuchamba utalia. Una hamu nikuseme, nikikusema utalia. Shida sokuwa mme mwenza, wanangu, shida sokuwa mke mwenza. Kwanza sina wivu, huo ndo ukweli, maana unaelala naye kitambo nshalala naye. Mi kwanza sina wivu, huo ndo ukweli, maana unayetoka naye wewe kitambo nshatoka naye. Sasa kati ya mimi au wewe, ni nani aliyewekwa moyoni? Nachojiuliza kati ya mimi na mwenzangu, nani anapendwa sana? Hapo tu mapenzi ya kushare ndo yanaponicha. Changanya changanya, yananivuruga vuruga ubongo. Changanya changanya, yananivuruga vuruga ubongo. Changanya changanya, yananivuruga vuruga ubongo. Ubongo. We jamani, mapenzi mapenzi ni kitu gani yoyo? Mapenzi aloyaanzishaga nani yoyo? Akawa ananidanganya kusema kuwa ananipenda sana, alichotaka nilimpa mbona, kumbe mapenzi hayanaga maana. Akawa ananidanganya kusema kuwa ananipenda sana, alichotaka nilimpa mbona, kumbe mapenzi hayanaga maana. Jamani, kuna muda na feel kuhusu mapenzi, ila eji yangu inazingua. Kuna muda na feel kuhusu mapenzi mimi, Ila laifu yangu inaniumbua, au niseme nimeumbwa kunufaisha wenzangu mimi, maana Mungu ndo pekee anayejua siri za moyo wangu mimi. Nini? Nahisi hisia zangu zinaniponza, maana kila nayempenda mimi ndo ananiliza. Nikiona penzi la wenzangu ndo nawaza, hivi lini nitapata na makunilianza. Smart nini? Nahisi nyota ja imenishukia mimi kupendwa na yeye, manarake huba limenizidia, sioni sisikii kwake yeye. Ana kimwanya fulani hivi, ana rangi fulani hivi, mwembamba fulani hivi, mnene fulani hivi, ananipenda anampenda, kiufupi tunapenda, ananipa mimi nampa, kiufupi tunapea. Mwenzenu penzi limeninogea, miuku penzi limenoga. Mwenzenu penzi limeninogea, miuku penzi limenoga, limeninogea, limenoga. We unajita piskali halafu unaliwa kisa iPhone. We unajikuta dada mjini unaliwa kisa iPhone. Wanakutafuna kisa iPhone. We unaliwa kisa iPhone. Wanakutafuna wanangu kisa iPhone. Kakiponza cha chini si anataka lokesheni, kaelekezwa magetoni machizi kisa iPhone. Kakiponza cha chini si anataka lokesheni, kaelekezwa magetoni. We si una tamaa unapenda ganyama, basi tulizana leo talewa kenyama. We unajiita piskali halafu unalewa. Aya sasa piga mako mako makofi sijasikia, piga mako mako makofi sijasikia, piga mako mako makofi sijasikia, piga mako mako makofi. Nini? Si aliapa eti tutakufa wote mimi naye, cha ajabu eti nakufa penzi kabla ya mimi na yeye. Tena kwa utofauti akasema mikunguru yeye mwewe, na penzi akaligawanya kwa kusema twendani mina. Ona aliniacha bila huruma, bila kujali moyo akauchoma, ila bado nafsi inasonona. Nenda mwambie nampenda sana, kila nikijitahidi nimsahau, nakumbuka mengi nilofanya naye, leo hii ananifanya nilinye, mbona ghafla ameniacha mwenyewe. Oya wewe, mapenzi hayatabiriki jamani, mapenzi hayasomeki, mapenzi hayatabiriki, ye mapenzi hayasomeki. Tena sikuwahi kuwaga na tamaa, niliamini yeye ananitosha, wala sikuwahi kuwa na roho ya hila, niliamini kwake nimefika, kumbe moyo nilimpa shetani, asona huruma. Ai jamani, najiuliza kwangu alikosa nini, au ndo hivyo hali yangu duni. Mapenzi hayatabiriki jamani, mapenzi hayasomeki, mapenzi hayatabiriki. Mme ukiniita maraya ndo kwanza unanipa cheo, au ukiniita maraya nitadeti hadi na mumeo. We ukiniita maraya ndo kwanza unanipa cheo, au ukiniita maraya nitadeti hadi na mkeo. Eti oh, nimkome mumeo, nisikumfata alinifata mwenyewe oh. Eti oh, Mehani wako misikumtaka linitaka mwenyewe oh. Sawa mi maraya mkiongea don't care, nina utamu wangu ndo maana nang'ang'aniwa. Sawa mi maraya mkiongea don't care, nina utamu wangu nazuma shazizoea oh. Umaraya, umaraya, jamani, umaraya, umaraya.
Bana Muki Talent au sio bana eh? Sasa ni time ya kwenda kutambulisha goma letu Choli Choli au sio bana eh? Afu baada hapo tuishi Watanzania wanataka kukusikiliza na kukusikia zaidi kupitia Chama la Wana au vipi eh? Bana bado hatujamaliza, ndio kwanza tunaanza. Leo ni tarehe 1 Juni. So unajua ndio mwaka wangu, ndio mwezi wangu ambao nazaliwa. Peace atakuwa anaelewa. Lakini leo tuko na Muki Talent Choli Choli. Tunatoka Singeli mpaka India. Twenzetu mwanangu, afu tuje tushare ma story.
Kutoka Mumbai, we meneja gwa, oh meneja poi, meneja crazy duche tawa. Zile chori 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 bazigal, napewa penzi tamu asali, anavyojua kunikosha dal, napewa vya pwani Zanzibari, mi kwake hemeri hamsafar ekizarari nteza sun sadae tere hili hai manzil pyar ki है मेरी हम सफर एक ज़रार इंतज़ार सुन सदाए तेरे ही ली है मंजिल प्यार की। Kuniacha hajanikomoa, nimempata ananifaa, huku penzi limenizidia, kama mtoto nadekezwa, aroni hatari niona wa nini, nimempata anayenistiri, anayejua yangu thamani, ananipa nachostahili, roho yangu mi ni wewe mai wangu, eti wa ubavuni ni wewe dali wangu, roho yangu mimi ni wewe mai wangu, wa ubavuni ni wewe dali wangu. Neno penzi kwangu tamu, jama mapenzi matamu, neno penzi kwangu tamu, jama mapenzi matamu. Ona ona na huku wala sipelekwi puta, ananiheshimu ananipa yangu hadhi, na wala hukusilishwi vya mafuta, nalishwa vitamu vilivyochanganywa na nazi, na tena ananizingatia kwa kila nitakachomwambia, kumwacha bado hamjasema, kwa hilo bado hamjaongea. Ananitaka namtaka, kifupi tunatakana, ananijia.
We wewe wewe. Bana Muki Talent huyu hapa au sio bana eh?
Yo, yay.
Yeah, ni noma sana au vipi? Ni moja kati ya vipaji vikubwa sana au vipi?
Yeah. Of course.
Na tunabidi tushare naye kwanza mastori. Umemwona Dr. Babi Shomba, naona alikuwa anacheza muziki wa Muki Talent. Babi Shomba asije akaja na shughuli yake nyingine akwambia usipocheza muziki wa Singeli kaa pembeni.
Unajua good thing, kama unafahamu Tanzania na BASATA walisema kwamba wali officialize mziki wa Singeli kuwa ndio mziki ambao unatambulisha taifa la Tanzania, eh?
Yeah. For sure.
Kwa hiyo kwa watu ambao wanafanya Singeli sasa hivi wapo kwenye sehemu sahihi sana.
Salama sana au vipi eh?
Sahihi sana. Yeah, so big time.
Yes sir. Bana Muki, mambo vipi?
Da, fresh brother, kama kawaida, unyama ni mwingi.
Kama kawa mzuka mwingi. Bana wewe usije ukaacha ukatukimbia kama mjarudisha hela na nilio. Tidi kuna siku moja alikuwa anamwambia Billnass hujarudisha Hajarudisha hela ya chama huyu. Anaondokaje? Watu wamewekeza ujue.
Hawezi kuondoka.
Alafu unaondokaje hivi yani mwenetu, inakuwaje kwaje?
Yaani haya mambo ya muziki yani kuomba mwisho mwema tu brother.
Au sio? Ulijisikiaje baada ya wana kupata nafasi kuondoka alafu wakawa wakumbuki pale walipotoka?
Yaani kwanza sijaelewa wakina wana ni wakina nani?
Ah, Muki bana.
Au wakina wana ni wakina nani labda?
Wewe wajui kweli?
Yaani mnamzungumzia Pateni na Sajenti au?
Sasa ndo nao kabisa ulikuwa unafanya nao kazi na nini lakini
Ya, tulikuwa tunafanya nao kazi, nilikuwa nafanya nao kazi na tulikuwa kundi moja. Lakini ndio hivyo, kila binadamu ana riziki yake. Umeona? Inawezekana yani tuseme kundi lilitawanyika baada ya kutoka Pateni. Ndio kundi lilipotawanyika, kila mtu akapita njia yake.
Kwa hiyo mko watatu.
Tulikuwa kama wasanii kama watano hivi.
Okay.
Ya, tulikuwa wasanii watano.
Kama watano.
Mbona unajua mimi nashindwa kuelewa kitu kimoja kwa sababu Paten inasemekana alitoka au alitolewa. Unajua hivi vitu vinakuwa vinachanganya mafaili.
Hebu tu we kaka mkubwa pale.
Yaani kwa mimi sasa niseme ukweli. Haya masuala ya ugomvi Pateni na Sajenti kikweli mimi sijui yalianziaje na yaliishiaje, kutokana na mimi mwenyewe pia pale nilikuwa busy, yani nilikuwa sishindi sana tabasamu. Mimi pia nilikuwa na kazi zangu. Umeona, nilikuwa na mambo yangu. Kwa hata walipokuja kugombana mimi nimeshtuka tu Pateni hayupo. Kwa hiyo nilikuwa sijui chochote. Sijui chochote. Baada ya kuhojiwa yeye ndo nikaja kusikia anasema vitu kama hivyo. Ila vilivyokuwa vinaendelea ndani mimi nilikuwa sijui.
Okay.
Wewe unasema mko hapa kundi moja ni wasanii au wewe ulikuwa unafanya nao kazi kwa staili gani?
Tulikuwa wote ni wasanii.
Wasanii kwenye kundi moja.
Yeah, wote tulikuwa ni wasanii.
Lakini sasa ile kazi ambayo imefanywa wao, wewe haukuwepo kwenye ile kazi ya
Mimi sikuwepo.
Hakuwepo, yeah.
Salio of course, na nafikiri Salio unajua ndio iliwapa mileage sana.
Sahi.
Sasa kipindi ile mileage inaendelea, wewe ulikuwa huoni tofauti yoyote kati ya Sergeant na Paten kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinaonekana vilikuwa wazi, labda kwa mfano labda treatment na nini.
Ndio maana nasemaje? Mimi nilikuwa sishindi kule sana.
Sawa.
Yaani mimi nilikuwa nikienda pale kama ni Jumapili, naweza nikamaliza wiki nzima sijakanyaga
Ah, okay.
Okay.
kule.
Kwa hiyo wewe hauna cha kulalamika labda nini wala sio issue.
Yaani cha kusema mimi sina kwa sababu sijui kinachoendelea.
Wala cha kushauri wezi.
Yeah.
Kwa sababu okay.
Sijui kinachoendelea.
Waendelee tu na maisha yao wenyewe au vipi?
Okay.
Sawa, lakini moja kati ya vitu ambavyo ninavyovifahamu, management ambayo ilikuwa inasimamia Pattern na Sajenti, na ndio management hiyo ambayo inakusimamia wewe.
Sawa. Ya kwako pia.
Yeah.
Lakini maono, malalamiko mengi sio kwa wale wao kugombana, management au vipi eh?
Yeah, ni kwa management.
Kwamba mmeshindwa ama walikuwa wanashindwa kwa control au vipi, walikuwa wanaegamia upande mmoja.
Yeah. Na taarifa zingine unasema tatizo management ni kubwa sana. Je, ni kubwa sana?
Sasa bahati nzuri manager yupo, tutapiga naye story baadaye.
Management na D Square ni nani?
Manager mwenyewe yupo hapa.
Unajua bana, lazima tuelewe. D Square fundi.
Disco ni nani na vitu vingine kama hivyo. Lakini turudi kwa Muki.
Yeah.
Muki, mambo, mziki wako umekuwa mzuri sana.
Yeah.
Mimi ni mmoja kati ya watu ambao ni mashabiki zako.
Sahi.
Nadhani tulishawahi kuongea DM way back kipindi hiko.
Yeah.
Lakini hatukupata nafasi. Wananiambia bwana bro, kuna jambo langu nikilitoa mimi nitaibuka hapo. Nikamwambia wewe ibuka tu anytime, si ndio?
Sahi. Yeah.
Unakuwa unafanya mziki mzuri sana. Na hii idea ya hiyo chorichori ya Kihindi, hiyo ilikuwaje kuwaje mzee wangu?
Da, yani kuhusu masuala ya Kihindi, mimi mwenyewe napenda sana kuangalia movie za Kihindi. Masongi masongi, yani ndo muziki wangu mkubwa ninaosikiliza. Yaani unaweza kunikuta mimi nikisikiliza songi napata hadi usingizi yani.
Okay.
Nalala kabisa. Sasa yale maneno ndo nakuta nayakalili kichwani. Kuna maneno baadhi nakuwa najua maana yake, mengine siyajui maana yake, napotezea. Yeah.
Lakini mimi nikimsikiliza nani Muki Talent, namuona sana kwenye kuimba.
Okay.
Yani namuona sana kwenye kuimba, yani ana vocal fulani hivi akiwa analitoa, au management wanakuambia wewe fanya singeli.
Msanii fulani hivyo ambaye
Yale yale.
unaenda
Mabosi sisi tunataka kurap, mabosi wanataka tuimbe.
Hamna, mimi naimba muziki wa aina zote. Zote mimi nafanya. Yeah.
Okay.
Ila tu singeli imeonekana kuna urahisi. Sio kwamba fanya singeli watu wanapenda kufanya singeli. Kunaonekana kuna urahisi, kuna njia rahisi.
Kuna urahisi wa kutoka.
au tunapita kwenye upepo tu kwa sababu upepo umewanyanyua wana na wewe unataka kupita kwenye upepo huo, au sio?
Yeah.
Kwa nataka kuniambia wanaofanya singeli sio kwamba wanapenda kufanya singeli.
Kuna wengine wanapenda.
Asilimia kubwa.
Ni upepo.
Sijajua, si unaona hata Divoice alikuwa anafanya singeli, kafika Wasafi anachanganya. Umeona?
Okay.
Yaani kwanza yani ni mtu mapenzi yake. Umeona? Kuna mwingine anaimba singeli tuseme hapendi, lakini watu wanampenda akifanya kitu fulani. Kwa hiyo inabidi afanye wanachotaka mashabiki.
Watu wanachopenda.
Kwa sababu hao ndio wanakusikiliza.
Okay.
Ukiwapinga wale, wale ndio wateja wako wewe.
Sije ukafanja bure mjini hapa.
Sahihi.
Yeah, that's right.
Ndio maana yake. Da, hongera sana, ngoma zako kali.
That's right.
Ya, asante.
Mara ya kwanza kabisa kufanya show kulipo ulipo shilingi ngapi?
Da, mimi blaza hapa.
Au hujawahi kufanya show ya kulipa?
Yaani nishawahi kufanya, lakini sasa mimi sipendagi sana kutajaga bei.
Semeni, sio baadaye nimedhulumiwa milioni 800.
Mimi na management.
Tutakwambia ulipe bilioni 1 hapo. Jamani, mimi show yenyewe naingiza 50,000 kwa siku.
Hamna, sio milioni 800 blaza. Unajua nini?
Easy, hii inakusaidia kwenye marketing kwamba okay, ukimtaka Sajenti, amini ukimtaka Muki Talent hapa lazima amna uweke milioni zako 5, 3, 2.
Mziki. Hamna. Bei ni maelewano, tunaelewana.
Kwa hiyo nyinyi biashara yenu haina bei rasmi.
Yaani hata yule mwenye bei rasmi, unaweza kukuta mtu amejiwekea mimi show nafanya milioni 20, mtu kaja na milioni 19 atakataa. Kwa yaani naweza nikawa na bei rasmi, lakini sasa kuna mtu hawezi kiwango changu mimi ninachohitaji.
Na
Na ndio maana mimi sipendagi kutaja bei. Ila
Okay.
okay.
nikishapatana na mteja ndio pale mimi nampa bei yangu.
Na unapatana naye wewe au anaifuata management yako?
Management ndio napatana naye.
Okay.
Okay. Msanuaji, mambo ni aje?
Naam, naam. Kama kawaida.
Kama kawa?
Fresh fresh.
Mbona kama sikupati?
Ongeza sauti kidogo.
Unanipata
Hapo ndo
Hapo sawa.
hapo fresh?
nakupata sasa. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao upo kwenye management ya Tabasamu, si ndio?
Ndio.
Na ulikuwa unafanya kazi na vijana wengi na baadhi yao wamepata bahati ya kutoboa. Malalamiko makubwa sana yanakuwa yanawashutumu nyie ma manager, wasimamizi, au sio bana?
Kweli kabisa.
Ile imekaje? Hebu itolee ufafanuzi hapa kwa sababu kwa kuna minong'ono, atatajwa yule manager mwingine.
D Square fundi.
Njoo kwa hapa ili Watanzania wakuone utapoenda duniani, na wewe si ndio mambo yako hayo, au sio bana? Sijui akina D Square, sijui akina nani. Hem, tutolee ufafanuzi kuhusu hilo, management yenu imekaaje? Mnaonekana mlikuwa mna upendeleo, mnampendelea fulani, mnamwacha fulani. Ili kaaje na mnatumia mfumo gani kuwafikisha vijana pale wanapotaka kwenye ndoto zao?
Tukiongelea swala la Tabasamu Brand. Tabasamu Brand, yani sie tulivyokuwepo, si unanielewa?
Yep.
Tulikuwa tunafanya support. So kwamba yani ilikuwa ni sehemu ambayo watu wana mikataba. Kwa sababu unajua madogo ukishachukua chini, ukiwa unataka uwasupport, huwezi kuwapa mikataba migumu. Si unanielewa? Kuna mtu
Wala hatuanzi kabisa na mikataba kwa sababu wanakuwa bado yani ndo.
wanakuwa bado. Kwa sababu mtu unapomleta yani unataka umuinue, alafu ukamwandikia labda kitu fulani, labda tutahitaji kitu hichi, ukampa mkataba mgumu, atakubali kwa sababu ana shida.
Yep.
Ila mwishoni inakuja changamoto kama zile kugombana, kufanya nini. Yaani pale tulikuwa tuna support. Si unanielewa?
Lakini katika support yenu nyio mlikuwa mna upendeleo. Mlikuwa mna upendeleo, yani nyie mlikuwa mmedili sana kwa Sajenti, au sio bana, na mkamsahau Pateni.
Hapana.
Kwenye masuala ya nguo si alikuwa anazungumza kwenye masuala hata unajua swali kuja hapa.
Ndio.
Unaona kabisa aliye ni nani.
Kuna utofauti ya
Na mimi kwa kweli nilikuwa simfahamu Pateni nani Sajenti nani Pateni kipindiko, unaona kabisa
na si yani ile ngoma ni kama ya Sergeant kabisa.
Sajenti. Kwa nini mnafanya hivyo?
Umeona bana. Na je, ni kweli Pattern hakuwa ndani ya management yenu, mlimuinvite tu aje kama ambavyo inasemekana?
Tunapoongelea swala la Tabasamu Brand, kuna mameneja, kuna D Square, si umenielewa?
Ndio. But
Nilikuwa mimi hapa pia ni meneja. Aliyekuwa Pateni alikuwa na meneja wake, si umenielewa? Akija kuna mtu mwingine tena alikuwa na meneja, kwa sababu wasanii walikuwa karibia watano. Kwa hiyo kila mtu pale alikuwa na meneja wake.
Ndio.
Na mtu anapokuja, kwa sababu akina D Square pale ukienda ni sehemu ambayo vijana, hata mamake D Square anapenda mziki, si unanielewa?
Yep.
Ni sehemu ambayo vijana wanapenda kuja pale kufanya mazoezi hivi na hivi, si unanielewa?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ile scenario yeye Pateni alikuja, yani kama alikuja kufanya mazoezi ile.
Ile kwenye kuimba imba ndo clip ikaenda viral.
Okay.
Sio, unanielewa?
Okay. Okay.
Kwa hiyo hapo kwa hamna utaratibu, yani kusema kwamba kwa sababu D Square alikuwa na Sergeant, sio, unanielewa? Ndio msanii wake alikuwa anakaa naye nyumbani.
Sawa.
Umenielewa?
Iko sawa.
Hapo sasa ndio naeleweka sasa.
Iko sawa. Mimi hiyo naielewa kitambo.
Kwa hiyo ile D Square msanii wake
Umeelewa?
Yake ni Sergeant.
alikuwa ni Sergeant. Kwa hiyo Pateni alikuwa hana, yani kama just collab.
Hiyo. Yes, lakini sasa shida ni nini? Shida ilivyo mimi my question ni kweli kila mtu ana manager wake, si ndio? Na yule pale jamaa alikuja, lakini baada ya ngoma ya pamoja ambayo iliwapa mafanikio wote, Salio.
Ile ya nani Salio.
Sasa kwenye distribution ya mkwanja ukipatikana kutokana na hivyo, sababu mimi mwenyewe nimewapa show, unajua jamaa wamefanya show Morogoro. Sasa wakipewa ile mkwanja, mgawanyo unakuwa hauko sawa, kwa sababu hata kama mna different management, lakini project moja, si ndio?
Si Sergeant kamshirikisha Pateni?
Je, ni Sergeant kamshirikisha Pateni au ya kwao wote?
Au ilikuwa pamoja?
Sasa nikuelezee kwenye scenario hiyo. Kwenye scenario hiyo,
Maliza hapo tuelezee na Muki Talent hapo.
D Square yeye ndo alikuwa anabeba majukumu ya Tabasamu Brand. Yaani kama yeye ndo meneja mkuu. Kwa hiyo mimi kama mimi, ukiangalia mimi kazi yangu nilikuwa nafanya sana. Nilikuwa nafanya mambo ya graphics. Naambiwa jamani tengeneza graphics ya Kisasalio.
Ya hii,
Sio visualizer inabidi tu shoot, mimi nakuja tunafanya. Kwenye masuala ya show alikuwa anapokea yeye. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kila kitu yeye alikuwa anamalizana, kwa sababu ile show ya kwanza nakumbuka yeye mimi nilipewa maelekezo nikaambiwa kwamba hii show imefanyika, lakini ilibidi tu ishutue video ya Kisasalio.
Okay.
Kwa hiyo kuna mapato pale yaligawanywa yakapelekwa kwenye video na wasanii wenyewe. Kama unakumbuka kuna interview moja alifanya nani Pateni, akasema alipewa shilingi sijui ni 30,000. Yeye D Square mwenyewe ndo alifanya mgawano ule pale.
Yaani hapa inabidi tumpate D Square.
Sijui unanielewa?
D Square huyu.
Inabidi tumpate D Square lakini
Kwa sababu D Square yeye ndo anasimama yani pale Tabasamu Brand kama yeye ndo yeye. Sijui unanielewa?
D Square fundi.
Kwa hiyo hizi rumors ambazo zinazoendelea unahisi nani anakosea au kitu gani kimekosea? Either ni management au ni kweli mlibugi somewhere ingawa hakuhusika, lakini unaona kabisa pale sisi ndo tulizingua au dogo tu ndo kazingua.
Wewe upo pale.
Unasikia kwenye hili swala, yani ambacho kwa mtazamo wangu,
Mtazamo wako. Wewe unaona wapi wamezingua?
yani kabla ya kufanya kazi, ninachoshauri inabidi watu waelezane, yani waelezane, wapeane vielelezo kwamba kuna kitu fulani.
Sawa, ilishatokea, lakini ilishatokea, tunataka sasa mtazamo wako ili tufunge mjadala twende na kwa Muki Talent pale.
Umenielewa? Yani mwenye makosa.
Wewe unaona wapi kumekosea?
Mimi nachoweza kusema yani kila mmoja amshukuru mwenzake. Kwa sababu
Maangu hataki kujifunga huyo.
hamna mwenye makosa.
Asija.
Mtu anaitwa msanuaji sasa kuna nini tena hapo? Haya mzee wangu.
Shara nyingine kwa familia yangu, kuna mwanangu mmoja yuko Tabata pale, anaitwa Grant Tanzania, anatusikiliza right now.
Yeah. Ah, Grant, Grant, Grant.
Yeah, Grant mtu mbadi sana. Mmoja kati ya wana ambao ni familia sana. Mshikaji amempoteza baba yake nafikiri last yeah, unajua, yeah, so pole sana brother, familia kabisa.
Da. I say pole sana.
Mshua alikuwa ni monge moja la jembe kwenye serikali ya Tanzania, unajua.
Okay.
Yeah man, so much respect kwake pia, michakato inaendelea, ila pia pole kwa familia nzima of course kwa kumpoteza Mshua.
Da.
Moja kati ya Mshua alikuwa jembe sana sana kabisa yani.
Da, noma sana. Bana Grants unabidi tuibuke maskani hapo. Na mimi ni mwanangu sana najua Grants.
That's what's up.
Kabla hata sijaweza kumeet na wewe enzi hizo, shakuwa mwanangu sana, tumesha ball za kwa hapa na pale na vitu vingine kama hivyo.
Yeah man. Yeah. Familia kabisa.
Sasa msanuaji Muki huyu hapa.
Ndio.
Nataka umzungumzie machache Muki. Muki Talent.
Sawa, Muki Talent ni msanii mmoja.
Je, kupitia Muki na ni ana uwezo mkubwa, mmeshafanya brand mara ya kwanza kwenye management yenu au vipi?
Na huyu ndio msanii wako sijui sasa, kwa sababu unajua kila mtu ana
Na huyu sasa kwanza huyu ni msanii wako na kupitia Tabasamu Brand nadhani mna msanii mwingine huyu, si ndio?
Kwa sasa hivi Muki Talent hayupo Tabasamu Brand.
Yuko kimpango wake.
Okay. Na wewe pia haupo.
Sasa hivi na mimi sipo Tabasamu Brand. Sio, unanielewa?
Okay.
Sisi tunafanya kazi Goa Sound.
Yeah.
Goa Sound
Go Sound. Hiyo tena ni ipi sasa tena hiyo?
Hiyo ndo management yetu mpya.
Mpya.
ambao mnamiliki Muki tu.
Ndo tunamiliki Muki tu. Na kuna wasanii wengine, kuna Shalala Boy, sio,
Okay.
Okay.
unanielewa? Ni msanii mwingine.
Okay.
Ndo kama project ya kwanza Choli Choli imefanyika Goa Sound.
Okay.
Si manager kidogo hajafika, yani ana majukumu kidogo, manager mkuu.
Kwa wewe kama nani pale?
Mimi ni digital manager.
Digital manager.
Yeah.
Nasimamia digital platform za msanii hapa, kila kitu.
Okay.
Safi sana.
Basi sawa mwanangu msanuaji, mmekuelewa vizuri sana.
Ndio.
Bwana Muki, Goa Sound sasa na kwenyewe tunatoka au tunabaki?
Yeah.
Na tunabaki kwa kitu gani ambacho kipaumbele kwako unatamani Goa Sound wakutimizie ili uweze kufika pale unapotaka kufika?
Mimi kama msanii Vipo vingi ambavyo vinavyohitajika, vingi sana. Yaani vingi mno. Yaani vingine mpaka nashindwa sijui nianzie aje kuelezea yani. Yeah.
Okay, sawa. Mziki wa Singeli sasa hivi unakuwa unajua Peace eh?
Sio unakuwa, mimi nakwambia Tanzania imeutangaza kama mziki unao represent
Kama mziki noma sana.
dunia nzima. Ukitaka kuilebo Tanzania sasa hivi mziki wake officially ni Singeli. Ndio nembo ya taifa la Tanzania kimataifa kokote.
Singeli.
Kwa hiyo Singeli ni ipo kwenye platform ambayo sasa hivi ni mziki ambao una penetrate kirahisi sana. Miziki mingine inafanyika lakini Singeli na mileage inaenda. Na unaona sema tu kuna changamoto moja ambao wasanii wengi wa Singeli nafikiri wanaifanya. Hii ni kosa ambalo wanauchukulia poa mziki wao wa Singeli. Yaani nafikiri hata uandaaji wa mziki wa Singeli, focus kwenye video, yani wanauchukulia light. Unajua wakina Dulla Makabila ndio wamekuja kuipa nguvu Singeli kuwa serious.
Singeli.
Lakini sasa hata hao wa chini wanavyokuja bado kama hawaingii moja kwa moja kuiwekea serious mziki wa Singeli. Sijui huwa ni kwa nini. Au kwa sababu Singeli ilianza vile ilivyoanza.
Sasa tuko na Muki Talent hapa, au sio bana? Yeye nadhani ndo anza akatujibia maswali yetu. Wewe unahisi ni nani ambaye anasumbua sana kwenye Singeli mzee wangu? Yaani ni wewe ndo namba moja, kuna watu wanajiita namba moja, namba moja, namba moja, na ni nani ambaye unawishi?
Sasa wewe unasema anasumbua kivipi?
Nani sasa ambaye yeye anamtikisa kichwa?
Blaza, napenda kusema hivi.
Nakusikiliza mdogo wangu.
Sawa. Mziki hauna mwenyewe.
Okay, Dulla Makabila sikiliza hilo.
Yeah, hamna mwenye mziki.
Dula sikiliza sasa hili.
Sawa bwana. Kazi ndo zinazoongea. Wewe unajua, toa kazi, mashabiki watakupa majibu.
Okay.
Mashabiki, yani mashabiki ndo wanatoaga majibu. Bwana mtu fulani anajua. Na sio anajua, anaweza akatoa ngoma kali. Sawa. Akaja msanii mwingine akatoa kali zaidi. Huyu alomwona anajua, wanamuona tena hamnazo. Wanaangalia nani? Huyu alotoa kali kabisa.
Wewe.
Akija tena mwingine akitoa kali, yeye ndo anapewa namba moja.
Sawa sawa. Bana Muki Talent tuko naye hapa.
Umeona? Yeah.
Tutumie message mbili tatu tushuke na maswali yake. Kuna mwanangu mmoja kutoka Mwanza anasema bwana, wewe Msiri, bana big time Msiri na wana kipindi bomba sana kwa Air Moba hapa toka kipande cha Nyakabungo Mwanza 3. Pa Nyakabungo ndio shule yangu ya primary peace eh?
Nyakabungo.
Nyakabungo hapo Milongo Milongo Isamilo pale.
All right.
Sema ati oi Msiri huku sisi tunakuita mzee wa au sio bana?
Sawa bana.
I don't know ma. Sema mpe shout out sana President Professor Darasa Huru tumelimisi.
Saluta.
Huyu hapa anaitwa Hamis, napatikana Uyole maeneo ya barabara ya Tuli, nimepumzika Mageto na wasikiliza. Samani, ningependa kusikia nyimbo ya Voice Wonder, haina noma au sio bana? Huyu hapa anasemaje? Zingine hizi tutashuka nazo baadaye. Tuko na Muki Talent mundani, ana ngoma lake inaitwa Chori Chori, si ndio bana?
Muki Talent.
Liko kwenye digital platform zote na tutalicheza pia hapa katika kulitambulisha.
Yeah.
Muki Talent una miaka mingapi?
Bwana mimi na miaka 20 kamili.
Wallet unayo hapo?
Hapana.
Hujabeba wallet?
Sina wallet.
Unajua kwa nini nimemuuliza hilo swali?
Kihifadhio.
Si kihifadhio. Ulijiandikisha kwenye daftari la kudumu la kupiga kura?
Sikufanikiwa kujiandikisha kwa sababu
Mwanangu Muki bwana, tuahirishe interview. Mwanangu wewe ondoka bwana.
kwa sababu sasa
Yaani Muki, kama una kitambulisho cha kupiga kura na una miaka 20, tunaongea nini sasa Peace hapa?
Hamna sasa. Yani
Umefeli.
Yaani hapo hauwezi kujitetea kwenye kutafuta haki yako ya kikatiba anko.
mimi hapa jinsi
Sisi kama wana, alafu unaniambia huna kitambulisho cha kupiga kura, hujajiandikisha.
Wana wote tunakutana Oktoba.
Wana wote tunakutana Oktoba, au sio bana? Tunabidi tuzunguke kuhamasisha wana, na wewe mwenyewe pia ukiwepo, watu wakajiandikishe, wachague kiongozi. Wewe una Muki bwana, asante bwana.
Sasa inategemea kama nimepata dharura, mimi binadamu ujue brother.
Muki bwana, asante. Tume imetangaza mara ngapi mwanangu Peace?
Yeah. Sawa, sawa
Na hadi muda wa ziada ukatolewa.
Hadi muda wa ziada.
imetangaza.
Hadi muda wa ziada. Muki mwanangu asante, tutatambulisha ngoma.
Au ndio chori chori?
Mwanangu asante Muki. Mimi bwana, mimi mpaka hapo siwezi kumuuliza swali lolote Muki. Kama Peace unaendelea naye, endelea naye. Mimi namsubiri Dr. Babu Shomba tuongee vitu.
Mimi nataka nijue tu chori chori, kwa nini chori chori apart from kuwa ni mambo ya Kihindi, sio ya kinini umesikiza au nini, lakini why chori chori ina concept gani ndani?
Chori chori maana yake ni kama yani tuseme ni mwizi.
Mwizi? Okay.
Kuna ile chori chori, chupke chupke, mwizi wa kimya kimya.
Okay.
Chori chori, chori chori bazigari.
Okay.
Ni mwizi ambaye tuseme ni mwizi ameshinda, yani ni mwizi kakimbia, sawa?
Okay.
Yani kakimbia raia waliokuwa wanataka kumkamata.
Ah, yani kafanikiwa kuiba.
Yeah.
Okay. Sasa hiyo kwenye ngoma inakuwa na maana gani? Yani kwa nini tuna muimba mwizi aliyefanikiwa kuiba? Ndio nataka nifahamu.
Sasa kwa maana yake sasa nakupa sasa maana.
Yes.
Yani kama ni mwanamke, sawa?
Okay.
Nimempenda, kanipenda, sawa? Sasa katika mapenzi ile penzi likazidi zaidi. Umeona, afu nikawa sioni mwingine, yani hakuna kumfikia yule. Si umenielewa hapo maana yake?
Okay.
Yani hakuna kumfikia, yani sijaona watamfikia.
Okay.
Yeah, yani wameshindwa kumfikia, wameshindwa kumkamata yani. Yeah.
Okay. Sawa sawa. Msiri, chori chori unayo hapo?
Chori chori nao naomba tu aitambulishe afu aondoke kwa sababu hana kitambulisho cha kuja. Mimi siwezi kuongea na mtu. Mimi kwa muona mjanja mwana kabisa. Miaka 20 tumetangaza, wametangaza, wameongeza na muda. Meneja wewe una kichinjio?
Ninacho.
Sasa meneja una kichinjio huyo?
Msanii alikuwa anafuatilia.
Kweli huyu ni msanii.
Sikiliza sasa, alikuwa kuna sababu.
Usimwamini msanii.
Yeye mwenyewe
Sababu ya kukosa haki ya kwenda kupiga kura, unanipa sababu?
Lakini unajua nini?
Mimi sitaki kujua chochote kwenye. Tambulisha nyimbo.
Hawa manyukama, unajua huyu Kontena jipya.
Kontena jipya hili.
Kwa hiyo watu wengi kuna kontena jipya ile ambayo linakuja, unajua last time uchaguzi wa mara ya mwisho huyu alikuwa bado hajafikia.
Sasa kontena Bado, yeah.
Kwa sasa hii hapa kidogo watu wengi wanakuwa bado wana wengi, yani hawaelewi which is which, unajua zile. Kwa ngoja tumpe break, tumtetee kidogo.
Hawezi kumtetea kwenye kukosa nani kichinjio. Yaani msanii sasa, msanii ananielimisha nini?
Kontena jipya.
Ndio maana akasema choli choli. Siwezi.
Mwizi kashinda, au si?
Yaani mwizi tena yeye kaiba. Mnaiba haki yako. Choli choli itambulishe mwanetu Muki.
Umefanya wapi? Producer nani nini hivyo?
Producer wa hiyo ngoma ni Diblo, Diblo One Touch. Nimefanya ndani ya Goa Sound.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa ndo tumeitambulisha hivyo.
Diblo One Touch.
Sawa.
Inapatikana wapi mzee?
Inapatikana katika digital platform zote.
Okay. Kama chori chori.
Kama Chori Chori kwa jina la Chori Chori.
Haina noma. Chori chori hii hapa wanangu. Sema nimemind.
Chori chori.
Bana, big time sana mwanangu Muki Talent au sio bana?
Yeah. Muki Talent.
Yeah, shout out pia kwa mwanetu wa msanuaji. Hongera sana kwa kusimamia vipaji au vipi eh?
Shukrani sana.
So cha msingi bwana, sisi tunaendelea kusupport kazi zenu au vipi?
Sahihi.
Mafanikio kila mtu lazima afanikiwe peace. Lakini busara zaidi tumike pale unapofanikiwa kuona kwamba ni namna gani ambavyo unaweza ukawashika mkono wengine.
Oh yeah.
Yaani mafanikio yetu yasiwe kama fimbo.
Yeah.
Yaani watu waanze kujuta sasa kwa nini tumekusupport mwanangu. Umeelewa bwana? Na vitu vingine kama hivyo. So mimi niwashukuru sana. Au vipi? Mwanangu msanuaji, najua tunaendelea kusanuana mambo mbalimbali, si ndio?
Yeah.
Kweli kabisa.
Yeah, so shukrani kwa kuja mwanangu Muki. Neno lolote kwa mashabiki zako?
Support. Bwana, tunaomba sana support. Kama sisi wasanii wa chini sisi watu support sana, vitu vipo. Yeah, kipaji kipo.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Basi haina noma mwanangu.
Big time, big time.
Big time mwanangu, karibu kwenye chama la wana.
Da, shukrani sana bro.
Haina noma basi.
Salute, salute.
Yeah, bana Muki Talent ndio huyu hapa anakichafua, ameshamalizana naye hapa au sio bana?
Chori chori. Yeah.
Hapa ni saa 10 kasoro kama dakika 7 hivi au vipi eh?
Oh yeah.
Tukienda break, tukirudi tunarudi na Dr.
Babi Shomba.
Babi Shomba.
The Babi.